Very well, Mr. Speaker.
Senator Sigei. Senator Wambua Enock.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I've heard the CS talk about a national rehabilitation program for street children. I would want him to clarify how many children are in this program and where is that facility that is doing the rehabilitation. The Speaker, if you allow me, the Speaker, apart from being the Senator of Kitui, I'm also the principal assistant to the minority leader. And he has received information just as we are seated here about the question that he had asked about Maureen, and if the CS could listen to this, the Speaker, that lady is said to be in very, very critical condition. It may not actually wait for 7 days, the Speaker. The Speaker, I would request that you direct that the ministry moves with speed, actually even today, to contact Maureen in Saudi and find out what help can be extended to that lady, because we are actually running a risk. We have just received information from the minority leader that the lady is doing extremely badly. I thank you, the Speaker.
Senator, Honorable CS, as you respond to the first limb of that question, take note of the concern about the lady who is critically ill in Saudi Arabia. Proceed.
I thank you, Mr. Speaker. The National Rehabilitation Program is one whereby we work with different agencies and whereby we monitor as a government to ensure that they are being rehabilitated. As a government, we are about to set up a center here in Mavoko and others with funds coming in so that we can be able to take our street children to some of those centers. We have a few that are set up that come and go, and I'll be able to align the system. I'm trying to fix the system and ensure that we eliminate street families so that we rehabilitate our children and especially identify why are they on the street. Are they on the street because they don't have a home, or are they on the street because it's better to be on the street financially and all that. Mr. Speaker, I take cognizance of the concern about our Kenyan who is ailing, Maureen, and I undertake that within 48 hours I'll provide this House with a letter detailing what we have found out and her status, and will ensure that she is assisted. The life of every Kenyan, the condition of every Kenyan, the livelihood, the health of any Kenyan, whether they're in Kenya or outside Kenya, and especially when they're outside Kenya, is critical. And it doesn't matter where they are or how they got there. It is our responsibility to help them. And I'm going to communicate with my colleague, the Minister of Foreign Affairs, to ensure that we move with speed to find what is happening and to be able to assist Maureen. I'll deal with both issues within 48 hours, Mr. Speaker, sir, with your indulgence. I submit.
Senator Miraj.
Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa ya pili. Ningependa kumuuliza waziri kama ako na takwimu za wale watoto wanaorandaranda ambao wameongezeka na wamekuwa watu wazima kiasi cha kwamba na wao wamezaa watoto wengine ambao sasa wamekuwa watoto wa kurandaranda pale mjini Mombasa. Bwana Spika, imefikia kiwango cha kwamba familia hizi zimeingia katika makaburi mashuhuri yanayojulikana kama Mbaraki Cemetery, na wameweka makazi pale. Ningependa waziri atueleze ni mikakati gani inaweza kutambua watoto wanaorandaranda, ama ni kuna kipimo gani cha kiserikali ambacho kinapima jamii ambazo zinarandaranda, nikiazimia hao watoto na familia zao. Na suala hili la hawa watoto limeleta sintofahamu kubwa hadi kuongezeka kwa masuala ya utovu wa usalama katika maeneo yetu ya Mombasa. Je, kuna hatua gani ambazo zinachukuliwa kuwajua hawa kweli ni watoto wa kurandaranda na ni sababu gani wanaishi katika mji wa Mombasa? Kwa sababu kuna vidole vya lawama vimekuwa vikinyoroshwa kwa gavana pindi anapojaribu kuleta usawa katika hawa watoto. Je, kuna hatua gani zinazochukuliwa kuwatambua kwanza wapi ni watoto wa kurandaranda halali na ni kwa nini wameongezeka kwa 80% katika mji wa gatuzi wa Mombasa? Asante Bwana Spika.
Honorable CS.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Miraji. Hesabu ambayo tumesema tutaifanya ile census itaweza kutupa takwimu ya kutosha, tutaweza kufahamu ni wangapi ambao wanarandaranda katika maeneo yote ya Kenya, pia Mombasa. Ni ukweli ya kwamba wengine wamezaliwa hapo, wamezaa hapo, na hata wengine pengine watakuwa wana wajukuu hapo, wanaishi kwenye barabara, wanaishi sehemu tofauti. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatatanisha sana, kwa sababu kuona watu wanaendelea kuongezeka, ndio nimesema kwamba tumeona idadi imeanza kuongezeka tangu wakati wa COVID. Baada ya COVID kumekuwa na hii shida kwa sababu ya upungufu wa hela, na tunataka kuangalia ni kwa nini weko hapo, na kama wengine wameingia katika hali ya kutumia madawa ya kulevya, hali ya upungufu wa usalama, kuwa wahalifu. Kwa hiyo itaweza kuchangia wakati kuweza kuokoa hawa watoto na hawa vijana na hawa kina mama wenye kwenye barabara ni jambo ambalo linaendelea kwa kila wakati. Hatusimamii, hatusemi tunangojea mpaka wakati ule tutafanya ile hesabu. Ni mpango ambao unaendelea, nimeutilia mkazo. Nilikuwa na mkutano wiki hii hii tu kujadili mambo haya kwa sababu yananikera. Ni mambo ambayo sipendi kuona Wakenya wanahangaika kwenye barabara, na tuko nchi huru. Lazima tuwapange waweze kurudi nyumbani, tuwape hali yao ya maisha ambayo ina heshima. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Thank you so much, Honorable CS. That terminates our interaction with the CS. You may leave at your own pleasure, Honorable CS. We will now move to the second CS to respond to question number 15 and number 25. Clerk, you may usher in the Honorable CS in charge of Treasury. Yeah. Now, Honorable Senators, I would like to acknowledge the presence in the Speaker's Gallery this morning of Dr. Godfrey Gitau Mwangi, the National Chairman of Former Councillors. He's in the Senate to follow proceedings and particularly response by the Cabinet Secretary for National Treasury and Economic Planning on question number 015 by the Senator for Meru County, Senator Kathuri Murungi, MP, in today's order paper on the delay in the implementation of the resolution of the Senate of 18th of October 2018 and the subsequent recommendations of the Interagency Task Force on the payment of honorarium and monthly pension to former councillors. Honorable Senators, the said Senate resolution arose out of a motion filed by the Senator for Kitui County, Senator Enock Wambua, CBS MP, on payment of a one-off honorarium and monthly pension for former councillors during the 12th Parliament, which was passed by the Senate on the 18th of October 2018. Honorable Senators, on behalf of the Senate and my own behalf, I extend a warm welcome to Dr. Mwangi and wish him a productive visit. Thank you. Now, the Honorable CS is in the House. We will straight away go to question number 15. Honorable CS, welcome to the Senate. Question number 15 is